Ni sahihi kwa dada wa kazi kupatiwa majukumu yote ya familia au ya pale nyumbani?
Yule amekuwa ametoka nyumbani kwao, amekuja huku kutafuta kazi, na anapokuja kwangu pale ni kama yuko tuition.
Mm.
Yule ni binadamu kumbuka. Afu kumbuka pia, yani yule ana wazazi, ana
Ndiyo.
Mm.
familia.
Inasemekana kuwa kutokana na kupatiwa majukumu mengi dada wa kazi ndo kunatokea zile skendo za unyanyasaji, kwa sababu unakuwa umempatia kila kitu
Yani siwezi na sitaki ni mke wangu aje ampe mfanyakazi ama dada wa ndani nguo zangu anifulie.
ya kumleta kwenye familia yako. Kama kuna watoto wa kiume ama kuna watoto wa kike watamuita dada, yaani inakuwa ni kama familia.
Ah, ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa sisi tuishi nao vizuri kama familia yetu. Okay. Unajua kwenye nyumba zetu hizi kuna hizi nyumba zetu hizi, kuna mwingine aliniambia nyumba ni choo.
Nyumba zipi?
Eh.
Kwa hiyo nyumba ikiwa haina choo
Ah, haimaanishi hivyo, inamaanisha kwamba nyumba ni choo kizuri, sio nyumba haina choo.
eh.
Hakuna nyumba ambayo haina choo, ila nyumba ni choo kizuri.
Hujai kuta nyumba haina choo?
Na vipo.
Vipi?
Mm.
Mimi nishaikutaga nyumba hamna choo.
Hamna nyumba isiyokuwa na choo.
Zipo. Sasa unajisaidia wapi?
Sawa bana, huyu mwisho anauliza swala zima la kujifanyaje, kujisaidia.
Maneno ni issue ujue. Hebu sasa hivi mzigo ukubane hapo, afu hakuna choo.
Sasa kuna ile namna ya vilambo tu.
Sasa vilambo hapo unajisaidia wapi? Ah, wewe nyinyi ndio mnatuchafuliaga mazingira yani.
Vilambo, unaelewa vilambo? Sio mimi bana. Hayo ni maneno ya watu, sio maneno yangu.
Maneno yako tumesikia kwako.
Sio maneno yangu. Mimi ni hayo, sio maneno yangu.
Okay.
Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Na mada yetu ya leo inasema kwamba je, ni sahihi kumpa majukumu yote dada wa kazi ama yule binti ambaye anakaa na watoto ama na familia yako nyumbani? Mimi ni Godlisten Michael, lakini niko na pamoja na
Priska Bonaventure.
Joakim Mushi.
yes, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote kuhusiana na dada wa kazi. Priska, tukiachana na dada wa kazi, lakini pia wewe ni mwanamke.
Yes.
Tunapoongelea dada wa kazi, tunaongelea jinsia ya kike.
Ndiyo.
Pia na wewe unahusika na majukumu ya nyumbani.
Mhm.
Najua kwa wanaume, najua kuna zile kazi zetu watoto wa kiume.
Sahi sahi.
Najua kuchota maji ni lazima.
Ah, maji ni lazima.
Hata kama unayatembea umbali mrefu ni lazima.
Yaani hiyo ndo kazi ya mtoto wa kiume nyumbani.
Je, Priska, unaona ni sahihi kwa dada wa kazi kupatiwa majukumu yote ya familia au ya pale nyumbani?
Ah, mi naona ni sahihi.
Sahihi.
Yes, kwa sababu yule amekuwa ametoka nyumbani kwao, amekuja huku kutafuta kazi, na anapokuja kwangu pale ni kama yuko tuition, kwamba kuna vitu namfundisha, baadaye atakuja kuwa mama.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Je, unaamini kwamba wewe na wewe ukiwa mama utakuwa umepitia kama dada wa kazi?
Yes, of course, nakuwa nimepitia kutoka kwa mama yangu nyumbani na dada yangu pia.
Mm. Wakati huo unavyosema umepitia kwa mama yako wakati alikuwa anafanya dada wa kazi.
Sisi tulikuwa tumwachie dada wa kazi peke yake, pia na sisi tulikuwa tunafanya.
Mm. Mwisho umemsikia?
Nimemsikia?
Amesharuka. Tumemuuliza kwamba je, ni sahihi dada wa kazi kufanya kazi zote za nyumbani? Kaniambia ndio.
Eh,
Yeah.
Lakini kasema alikuwa anamsaidia. Wewe
Kwa hiyo yaani da sijaelewa mimi mwenyewe.
unajua nini, ngoja, tulikuwa
Ila
Mm.
sisi tuna dada wa kazi.
Mm. Mm.
Bado mimi sijaenda kuwa dada wa kazi, si ndio?
Mm.
Lazima nijifunze kupitia dada wa kazi. Kwa sasa hivi ni sahihi dada wa kazi kunifanyia kazi zangu zote, kwa sababu nimemwajiri na pia ninampa elimu.
Mm. Mm. Ila waajiriwa.
sema kuna nyumba zingine kuna nyumba zingine unashangaa ni mdada wa kazi ni mdogo kuliko dada mwenye nyumba.
Mm.
Ehe, ndio.
Na sasa unajifunza nini pale?
Unajifunza nini kwa yule dada mdogo?
Ehe.
Wakati mfanyakazi ni mdogo wewe ni mkubwa.
Na asilimia kubwa wanakuwa ni wadogo.
Na muda mwingine mfanyakazi anaamka wewe bado umelala. Na dada
Sawa, sawa.
Mm.
Wale wadada wa kazi unakuta wengi wanatoka vijijini.
Yes.
Kama mnavyoelewa maisha ya vijijini na mjini ni tofauti.
Mm.
Kwa binti ukimtoa wa kijijini na binti wa mjini ni tofauti sana.
Mm.
Binti wa kijijini anakuwa anajua vitu vingi sana kwa sababu yeye alikuwa ni dada labda, anaangalia familia. Ukija binti wetu wa mjini huku, usifikiri kwamba ataangalia familia. Huenda akawa yuko shule, anakuja wakati wa likizo. Umeona tofauti hapo? Na ndio maana hata wazazi wanapomruhusu kwenda kufanya kazi za ndani mjini, wanakuwa wanamwamini kwamba huyu ana uwezo wa kuangalia familia.
Mm. Mm. Lakini inasemekana kuwa kutokana na kupatiwa majukumu mengi dada wa kazi ndo kunatokea zile skendo za unyanyasaji, kwa sababu unakuwa umempatia kila kitu yeye, yaani yeye ndo atawajibika kwa kila kitu.
Hapana, hiyo inakuwa inategemea tu na tabia na malezi aliyopewa dada wa kazi. Kuna wengine mbona wanawafanyia hivyo na bado hawana skendo mbaya.
Unaona skendo mbaya.
Yes.
Moshi, kwa upande wako unashirikiana na Priska ama una pingamizi?
mimi na pingamizi kubwa sana.
Mm.
Yaani dada wa kazi Yaani dada wa kazi tumewageuza kama, yaani sasa yule dada wa kazi, yaani tuseme yaani yule dada tutoe, tuseme wafanyakazi wa ndani.
Yes. Sio dada wa kazi. Hata wafanyakazi bado.
Yaani bado umeona kuna yaani kama kuna unyama fulani ambao ili jina pia inabidi libadilishwe, sio dada wa kazi.
Hata wafanyakazi bado. Eh.
Kwa maana gani?
Aha.
Huwezi mwachia majukumu yote yeye. Kwa sababu hata kama katoka kijijini kaja huku kutafuta maisha sijui na
Mm.
Mhm.
nini, yule ni binadamu kumbuka. Afu kumbuka pia, yani yule ana wazazi, ana
Ndio.
Mm.
familia. Afu hebu imagine anaamka saa 11 kwa wale ambao wana watoto wadogo ambao wanaenda shule.
Mm.
Ndio.
Mfanyakazi anaamka, bosi bado kalala, sijui unaelewa. Na akichelewa bosi akiamka akimkuta mfanyakazi kalala, ni kesi, anakatwa kwenye mshahara.
Anakutana na kipigo.
Sasa hivi watu hawakupigi, wanakupiga mwisho wa mwezi, sijui unajua.
Mm.
Kwa hiyo yani kitu ambacho najaribu kuongelea kwamba
Moshi.
Mm.
dada wa kazi hastahili kuachiwa kazi zote. Mama mwenye nyumba, umerudi mapema, uko nyumbani siku hiyo, fua hata nguo za mume wako basi, mpikie hata mume wako chakula, sijui unajua, mwambie mfanyakazi katembee, sijui unaelewa
Mm. Mm. Unajua katembee.
Ah ah.
ya.
Ah, nini?
Unajua nini?
Mm.
Kuna vitu vingine, hizo kazi za kusema mimi nitampikia labda mume wangu
Mm.
Mm.
wakati huo, sio mimi nampikia tu mume wangu.
Mm.
Ina maana hata yeye mwenyewe inabidi tushirikiane kama baba ni
Ah,
Kumpikia kwa hiyo ni
baba,
yani sio ushirikiane.
eh.
Yani itokee siku, yani itokee siku.
nusu.
Mimi kuna maisha fulani nimewahi kuishi kwenye nyumba moja hivi.
Mhm.
Wale ilikuwaga yani walikuwa wanaishi vizuri na wale wafanyakazi kwa sababu wenyewe ilikuwa kama mwisho wa mwezi hivi chakula kipikwi nyumbani. Yani
Mm.
Mm.
Wanatoka wote.
mnatoka wote wote, sijui unaelewa, mnaenda sehemu mna refresh,
Wanatoka yes, yes, yes.
Mm.
mnakula vizuri. Yani hata mtu akija akiangalia hajui kama kuna mfanyakazi wa ndani.
Hajui kama kuna
Ndio.
Sijui unaelewa.
mfanyakazi.
Yani ndio maisha bora.
Hapo ndo nilitaka nirudi kwa Mushi.
Naam.
Tunataka tujue kwanza mpaka unamuita dada wa kazi, ile neno dada umempa hadhi ya kumleta kwenye familia yako.
Mm. Mm.
Kama kuna watoto wa kiume ama kuna watoto wa kike watamuita dada, yaani inakuwa ni kama familia.
Ah, ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambayo tunatakiwa sisi tuishi nao vizuri kama familia yetu. Mushi, uliongelea masuala ya ubinadamu kwamba yule ni binadamu.
Yeah. Sahihi.
Ndio.
Hata wewe ukipatiwa kazi za familia nzima huwezi fanya.
Sahihi. Sahihi. Yaani wale ni watu ambao yani da ni zaidi ya maroboti.
Labda nikwambie hivi Mushi, hiyo mimi naona kwamba inategemea tu na mtu na tabia yake.
Eh.
Aidha ikawa kwa bosi wake, tabia yake na roho yake. Aidha ikawa kwa mfanyakazi mwenyewe anaenda kufanya kazi. Unaweza kuamini kwamba wafanyakazi hao wao wanakuwa na roho za kikatili. Mimi kama mimi nampenda kama mdogo wangu, lakini unakuta kuna mambo mengine anafanya ya kinyama kwa watoto wangu.
Hiyo Mushi.
Nikwambie kitu, ngoja. Yaani unaambiwa hivi hakuna binadamu mwenye roho mbaya. Hakuna aliyezaliwa na roho mbaya.
Na roho mbaya.
Mhm.
Sijui unaelewa.
Yes.
Yaani hizi roho zinakuja tu kutokana na mazingira na vitu ambavyo tunapitia. Yaani ndio yule ni mfanyakazi ujue, anaona nyumba ya jirani kuna mfanyakazi mwenzake
Tunapitia, ndio.
Anaishije?
anaishi vipi, sijui unaelewa. Afu akija kwako, yani unamchukulia kama sasa huyu ni mfanyakazi, wewe sina kulipa hela, sijui vyombo havijaoshwa, sijui nani, wakati yani mwenyewe ile roho sasa, yeye mwenyewe anaanza kuingiwa na ile roho ya kukuchukia na kukuchukia na familia, sijui unaelewa.
Hata punda hata ya unyanyasaji.
Kwa sababu kama mtu anakupikia chakula, unakula unashiba, hata kama ni kibaya, hakuwekei sumu, huyu mtu yani da unabidi mumheshimu sana.
Unaambiwa hata magaidi wenyewe sio kwamba wana roho mbaya, ila inafikia stage kupitia
Ile roho wanatengenezwa. Kwa hiyo roho mbaya ya dada wa kazi, sisi wenyewe mabosi ndo tunafanyaje? Tunazitengeneza. Kwa sababu kumbuka, anatoka kijijini kwao, hakuwa
Tunazitengeneza sisi.
Mhm.
na roho mbaya, alikuwa anaamka anafagia uwanja, sijui anafanyaje.
Aha. Anafagia uwanja.
Ila sasa wewe jinsi unavyozidi kumzoesha, ni kama mbwa akiwa mdogo, jinsi utavyomzoesha naye ndo kadri anavyokuwa ndo anazidi, ah, kumbe mimi mtu wangu hataki nimfuate hapa, ah, kumbe mimi bosi wangu, sijui unanielewa. Kwa hiyo mfanyakazi ukishampa ile mipaka, unamtukana mbele ya watoto, hata kama ni mimi mfanyakazi wako,
Ndio.
Ndio maana Mushi nikasema awali kwamba inategemea kwamba na bosi roho yake na tabia yake, na pia vile vile inategemea na mfanyakazi mwenyewe tabia yake na malezi aliyopewa huku alikotoka.
lazima nibadilike.
Kuna mwingine unakuta bosi hana shida, ila mfanyakazi ndo ana shida sana.
Nikwambie kitu Priska, hakuna bosi mpole.
Asilimia
Sawa.
Yani hakuna bosi mpole. Yani unaweza ukasahau kususa hata kijiko, afu kwake akaja
Na hakuna
kesi.
akamind vibaya.
mfanyakazi mwenye roho nzuri tu, wapo wenye roho mbaya na wenye tabia mbaya.
Yaani nikwambie kitu, roho mbaya tunazitengeneza sisi na maana na familia zetu na makuzi yetu.
Sawa. Sawa.
Hapana, hapana.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia kuna mtu alikuwa na roho mbaya ila akaingia kwenye familia yenye roho nzuri naye akabadilika. Sijui hujawahi kuwaona watu kama
Tabia ni kama ngozi, haiwezi kubadilika.
unaweza kuibadilisha.
Tabia inabadilika.
Tabia inabadilika, ila ngozi ndio huwezi kuibadilisha.
Tabia inabadilika.
Ila tabia Priska, tunaona kuna watu walifungwa, walikuwa wauaji, magaidi, ila baada ya kutoka wametoka na roho nyingi.
Moshi. Aha.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo tabia inabadilika, ila ngozi ndio haibadiliki.
Sawa.
Itabaki vile vile.
Au itabadilika baadhi ya sehemu.
Labda kama ikibadilika umepata ajali.
Labda umpata ajali.
Umepata kovu. Kama ulikuwa mweusi utakuwa mweupe.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sawa. Priska, ulisema kwamba dada wa kazi ni sahihi kupatiwa majukumu yote ya familia.
Kufanya ndio.
Sasa tukija kwenye majukumu ya familia, kwenye tunapoongelea majukumu ya familia yapo majukumu mengi sana.
Kila mmoja na majukumu yake. Wengine tunayo mengi, wengine tunayo madogo, lakini wewe unaona madogo kwake ni mengi. Tukianza kwenye familia, tunajua familia inajengwa na watu watatu: baba, mama na mtoto.
Ndio. Mama na watoto.
Sasa kama majukumu ya familia, maana kuna nguo za watoto zinatakiwa zifuliwe, kuna nguo zako zinatakiwa zifuliwe, lakini pia kuna nguo za mwenza wako zinatakiwa zifuliwe, na zenyewe ni sahihi kumpatia dada wa kazi?
Ndio. Ndio. Kwa upande wangu labda naweza nikasema siwezi nikasema nikaacha kumpa nguo za baba afue.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya nguo nampa afue za baba.
Mm.
Na pia hiyo inategemea na mfanyakazi wangu yeye mwenyewe.
Mm.
Kuna mfanyakazi mwingine tu ana akili, ana adabu.
Mm.
Hawezi akasema mama, kwa nini unatoa nguo za baba? Mimi nataka nifanye kazi ya familia wote, nipo kwa ajili ya kuangalia familia na kwa ajili ya kuitunza familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaweza kufua nguo za watoto, akafanya usafi, akahakikisha watoto wamekula, kama kwenda shule au kama wamelala vizuri, na pia anaweza akanifulia nguo zangu kama dada yake, na pia anaweza kufua nguo za shemeji yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna baadhi ya nguo naweza nikampa na kuna baadhi ya vitu naweza karuhusu kwamba kwa shemeji yake ana uwezo wa kuvifanya.
Mm. Mm. Sawa, tunarudi Moshi. Wewe unaona ni sahihi kwa kupatiwa nguo za shemeji yake, tunakamwita kama shemeji, ni sahihi?
Naam. Yaani kwa mimi hapa, yani siwezi na sitaki ni mke wangu aje ampe mfanyakazi ama dada wa ndani nguo zangu anifulie.
Mm. Mm.
Sijui
Sawa, kwa
Naomba niulize swali.
unanielewa?
sababu kabla hujamuuliza swali, nataka niliweke swali. So nataka uulize swali, mimi nataka niweke swali.
Ehe, sawa.
Majukumu ya mke ni nini kwenye familia?
Majukumu ya mke ni kutunza familia. Japo sina experience but naelewa kwa sababu kupitia babangu na mamangu ni kuangalia familia, watoto, baba pamoja na yeye pia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yes.
Ni hivyo. Sasa kama ni kuangalia familia, basi mke ana jukumu la kufua nguo za mume wake.
Za mume.